Pamoja na kwamba Rayvanny hajashiriki tuzo za muziki Tanzania mwaka 2021 kutokana na msimamo wa lebo ya WCB kutowasilisha nyimbo katika tuzo hizo, haina maana kwamba hawezi kuwapongeza wale ambao wameshinda. Amewapongeza baadhi ya watu kupitia Insta story, akiwemo S2kizzy ambaye ni producer wake wa ngoma kadhaa ikiwemo Tetema, ambayo wafahamu maajabu yake ambayo yanaendelea mpaka leo. Ameandika kwa kuweka hizi screenshot za media mbalimbali. Ya kwanza ya S2kizzy ameandika best one, alafu akaja kumpongeza Young Lunya akaandika mbuzi na kumtaga, alafu akaweka emoji za moto. Then Marioo akamwandikia big one, alafu akaja kuweka kwa Sarafina vile vile akimwambia I told you Sarafina, unajituma sana, keep pushing. Kwa upande mwingine amekuja kuweka tena hii hapa yake Baddest 47 ambaye ameshinda tuzo mbili jana kwa kuandika power of creativity na kuweka emoji za fire, one time for homeboy Baddest 47. Ni Rayvanny hiyo, kuonesha kwamba hana kinyongo na mtu yoyote aliyefanya vizuri ambaye ni mtu wake wa karibu amempongeza. Pongezi sana kwa washindi wote wa tuzo za muziki Tanzania TMA 2021.